Wa West TV.
Cheza na Al Hilal kipindi kile, maana tulitoa sare ya 1-1 kwenda kule wakapata goli moja, wenzetu wakawini. Hii game ndio game yetu ya kujivunia sababu tuko nyumbani. Ingawaje Yanga ina uwezo kufanya maajabu ugenini, mimi naamini inaweza kufanya hivyo, lakini hatukupaswa kuweka mlima mkubwa wa goli 2-1. Lakini kwa namna moja nyingine ama nyingine, kama tunajipanga vizuri, tuna uwezo kabisa kuchukua kombe, kwa sababu Yanga yangu naiamini sana inapokuwa imewekewa kombe pale uwanjani. Yanga inafanya makubwa sana.
Umefanikiwa kuutazama mchezo dakika zote 90. Unafikiri tatizo lilikuwa wapi hadi Yanga ikaluzi mchezo huu?
Tatizo mimi niseme, tatizo ni kwamba sisi Yanga tunapokuwa tumepata goli moja, tunapokuwa tumechomoa goli ama tumepata goli, tunakuwa tuko katika hali ya kuridhika haraka sana, afu tunashindwa kujua kwamba wenzetu muda huo kushangilia kwetu wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuchomoa goli. Hili jambo lilijitokeza, kama mnakumbuka msimu uliopita ilikuwa tulicheza na Biashara kule Mwanza. Biashara tuliwafunga goli moja chwa haraka sana. Muda wote sisi tuko kwenye shangwe, Biashara akachomoa. Hii sio desturi nzuri. Inavyotakiwa ni nini cha kufanyika? Ni kwamba tunapokuwa tumepata goli la kuchomoa ambayo litawapa nani mvurugiko wenzetu au mchanganyiko au mkanganyiko kwa lugha ya Kiswahili, sisi tulikuwa tutulie, tulazimishe mchezo utulie, kwa sababu mchezo ukitulia, wao wanakuwa wanataka kuleta mchezo kwa kasi, wachomoe ama waongeze. Sisi tukiwa manage katika suala zima la kutuliza mchezo, wale wanapagawa, ni rahisi hata kuongeza goli nyingine. Hii inajirudia. Kwa mfano, nazungumzia kipengele cha kwamba ni mkishanshinda halafu mkituliza mchezo, nini kinatokea? Tulienda South Africa hapa, tulitoka nao hapa nani Marumo, natoa mfano Marumo. Marumo tunafunga goli mbili hapa, sawa. Marumo alikuwa na haraka kutaka kuchomoa goli kule kwao, ikawa gharimu, wakawa wanacheza kwa pressure. Tulichofanya sisi, kwa sababu tulituliza ule mchezo, hatimaye tukawafunga goli moja. Angalia walivyokuwa na pressure, nini kilichotokea? Tukatia kamba nne, ukuona? Hamkuona wadau? Kamba nne chwa, mwishoni kabisa ndio akapata goli moja. Ilikuwa ule ukurasa ulikuwa sio kuchafuka siku ile. Naumia mimi kwa sababu gani? Je, haya mashairi nayatambua mimi kichwani mwangu, wanaweza wakatumia Yanga Afrika kwamba wakienda kule wajue kabisa wanaweza kupata goli mbili. Ni rahisi kupata goli mbili kwa Yanga Afrika. Je, wakishapata wanaweza wakatulia, kuituliza timu ikatulia, wanaweza ama labda wakishafunga basi kwenye shangwe na nini, baadaye inatugharimu. Hii niseme wanahabari, tunaumia sana katika hili, lakini pia naamini kila mwana Yanga hakupendezwa na haya matokeo. Haya matokeo yamempa advantage mpinzani, lakini tuna uwezo wa kufanya mabadiliko ya kwenda kugeuza kupindua meza ambayo wao wanaondoka na shangwe. Hakuna kitu ambacho leo nimekipenda kama wameshinda hapo mka respect, mmeonyesha kwamba mmefanya vizuri. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sisi tukienda kule tukiwatia kamba, tukiwafunga magoli tunataka sisi, na wao tuwalazimike kufanya nini? Kunyoosha mikono, wasitufanyie fujo. Nilikuwa na kampeni moja au nilikuwa na wazo moja, kama laiti kwamba tungeshinda vile nilivyokuwa nafikiri mimi, maana nilikuwa nataka tuwafunge goli 4 ama 3 tukose 2 bila, imeshindikana hivyo. Je, kama ingepatikana hivyo, mimi nilikuwa na wazo gani? Nilikuwa na wazo kwamba tukienda kwao tuwe na utulivu, hata ya shangwe isiyo ya kukera. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwao. Jamani, si mnajua wenzetu kuwafikisha.
Ya, bwana, unaelewa siasa za mpira wa Kiarabu, tunaeleweka kabisa. Timu zinazotoka kusini mwa jangwa la Sahara zimekuwa hazipati matokeo mazuri hususan zinapokwenda kaskazini mwa bara la Afrika kwa timu hizi za Kiarabu. Na USM Alger wana mashabiki ambao wana nguvu kubwa, wana uwezo wa kutoa morali kwa mashabiki, kwa wachezaji wao ili waweze kupata ushindi. Unadhani Yanga anakwenda kupindua meza pale nchini Algeria?
Yanga anaweza kupindua meza. Yanga atakapokuwa ugenini, kwanza hana vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe. Unajua sisi tunacheza mipira ndani ya taifa letu, lakini ni kweli tumehamasika katika suala zima la kuifanya nchi yetu itukuzwe, nchi yetu ionekane imefanya vizuri, lakini usishangae umomo wakatokea vidudu mtu wakaiharibu hii mechi bila wewe kujua unaharibu vipi. Mimi niseme kwa sababu mambo haya hayana ushahidi.
Na ukiniambia toa shahidi sina, nasema hivi, haya tuache kama alivyo. Lakini pointi yangu ni kwamba Yanga Afrika ina uwezo mkubwa nje.
Lakini naomba niulize kwanza hapo hapo uliposema kwamba tuyaache kama yalivyo. Kuna nini hasa hapo? Umewaacha watu njia panda.
Tuache kama alivyo, na maana kwamba ya mambo huwa tunaongea kwa utashi tu.
Kwa faida ya mpira sasa.
Vipi unadhani mlikuwa mnacheza na timu mbili?
Kwa faida ya mpira unasema ya mambo, yaani kusema labda timu ingie uwanjani pasina kujiandaa, pasina kudanganyika hapa kufanya hiki na kile, sio kweli. Kila timu ina namna yake ya kudanganya. Lakini pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba zile mbinu za kiufundi, kama kweli tungeshikamana kama Watanzania kweli, hii aibu leo isingetupata
Kwa hiyo kuna nini unaposema tungeshikamana Watanzania hapo?
katika hichi. Mimi nikiangalia nilipotoka kwetu mimi nakaa Mwananyamala, kule nikotoka nimeshangaa vijana wananiambia bwana, sisi tunakuja uwanjani na tunakuja kuomba dua huko kwa uwanjani, lakini dua yetu sio dua yetu. Nikaona sasa hawa ina maana hamasa ya mama hawajaielewa. Mama anahamasisha letu liwe moja. Kwa nini anasema dua yetu sio? Na kwa ukiangalia wamekuja wengi, huwezi kumzuia kwa mechi ya namna hiyo, utamzuia nani?
Haiwezekani.
Huwezi kumzuia, kila mtu atakuja ataonyesha hisia zake kwa habari ya kutetea taifa. Lakini kumbe umomo labda kuna vidudu mtu, hii ngoma ilikuwa sisi tunaikausha baba kule tunaenda kucheza mpira, lakini sasa tumelazimika kwamba tukienda kule tukacheze tukatafute namna gani tunachomoa magoli haya mawili.
2-0.
Mbili mbili bila, tukafua mbili bila, hao wanatoka wanaliacha kombe.
Na mwisho kabisa, kwa namna ambavyo Yanga amecheza siku ya leo na mpinzani wake, unafikiri alikuwa bora sana eneo gani?
Yanga niseme walikuwa maeneo mengi tu walikuwa bora.
Bora katikati pale.
Nikisema kipa amesave nyingi, mabeki nao walicheza vizuri wakawa wanaelewana, mafua nani midfielder zote zilikuwa vizuri tu. Sema substitution ni muhimu, kocha wetu yuko vizuri tu. Substitution ilikuwa ni nzuri ya kutupa matokeo. Sema tempa, mimi nasikitika kipengele kile kile nilichozungumza mwanzo ya kwamba walipokuwa wameshachomoa lile goli wakalizika, wakabaki kule.
Fanya mistake ambazo zitazima hapo.
Mimi ndo maana nikiwa uwanjani mwenzangu kwa kama chizi naambia man to man, forget the goal.
Hata dakika 3 zilizopita goli narudi.
Yaani nawapa attention, yani wasisahau. Nikikaa na watu wasiokuwa na uelewa, waambia makelele bwana. Kumbe zote ni tekniki za kimchezo. Sasa basi, mimi nasema sina raha ya kuzungumza sana na vyombo vya habari kwa siku ya leo. Maumivu yangu ni makali sana. Naomba tu Mungu awajalie watakaojaliwa kwenda kutuwakilisha kule.
Wakafanye vizuri, ache uzembe mdogo mdogo.
Labda unaweza ukafikiri hali ya hewa haikuwa rafiki pia kwa klabu ya Yanga.
Hali ya hewa hii ni tatizo kwetu sisi, sio mara moja.
Hata mwenyeji. Mwenyeji sio mgeni.
Hali ya hewa sisi ni tatizo, sio kwa mechi hii tu. Wenyewe mliona tulicheza tena Simba akatusumbua kwa hali ya hewa.
Mbona mwenyeji ameshinda? Ni mgeni.
Cha kufanya lazima ikifika mahali kocha wetu na angalie kuna haja ya kuongeza kwenye matope ya wachezaji. Wacheze kwenye matope, yani ovyo ovyo tu mali. Kwa namna moja nyingine, kwa nani ili mradi tu waone ile care kwamba sometimes 1 2 3.